Na sasa nimlete kwenu tembo. Basi nimlete kwenu ndovu Harmonize. Lindi, tutulie, tutulie basi, tutulie. Tutulie hapo hapo tuliko, mtamuona tu ndovu. Ndovu ataonekana kwa kadri ya ukubwa wa mwili wake, ndovu ataonekana na kila mmoja. Atapanda pale juu kwenye stage, ataonekana. Ndovu, kokote uliko, karibu kwenye stage.
Mama Samia ayu wetu, Samia ayu wetu, Nkamasi shikamo, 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 Lunjalu. Wow! Weka mkono hivi hivi, wo we, wakati wanahanya kuko wanadanganyana na vyozoku mie jicho liko nyanya ni chakula na magoma kipigo kwa klabu we minacho Lindi Lindi kuanzia hapa mpaka kumwisho ku mpaka huku mwisho ku tuweke mikono hivi, mimi nataka tule kiapo. Weka mikono miwili juu, tule kiapo. Mtanifuata ninachosema, si ndio? Mimi hapa, ikifika 2025 kura yangu nampa Samia, mbunge na mchagua wa CCM, madiwani wa CCM, wenye viti wa vitongoji CCM. Piga kelele kwa Mama Samia. Lindi, peperusha kwa ajili ya Mama Samia, peperusha, peperusha, peperusha. We waambieni wapinzani wanajisumbua.
Harmonize yuko na rais huyu. Mara mwisho alikuwa na rais nani? Magufuli. Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Sawa, huko huko kusini. Ziara zake alikuwa naye. Mama naye yuko naye vile vile. Huo ni kama kitu kizuri sana kwa msanii kuwa na rais karibu. Haiko kitu ambacho tutakuwa tumpongeze sana. Sio kila msanii anaweza akawa karibu na rais. Hamna iko kitu. Ni mmoja mmoja sana, ni bahati. Yeah.
Kwa hiyo Harmonize kuwa karibu na rais fresh good sana.
Sana, sio kitu rahisi unavyofikiria wewe. Sio kitu cha kawaida. Sawa. Ila anapambana, sawa, anaumiza kichwa, dogo ana disiplini, ana heshima na nidhamu, ana nyimbo za ajabu ajabu. Kwa hiyo lazima upendwe tena serikali na siasa. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima ujichukulie mashabiki wa mtaani na mashabiki wa siasa na serikalini. Yes, na siasa bila muziki hauendi. Ya, hivi vitu vinategemeana. Kwa hiyo kwangu mimi anachokifanya Harmonize bado ni mwendelezo na ataendelea kufanya vitu vingi sana. Lazima tukubaliane. Harmonize ndio msanii namba moja, msanii bora kwa sasa Tanzania. Umesoma sijui? Yaani unaona kabisa kwamba dogo sio bana yuko zaidi ya Mwambino. Yaani lazima tuongee ukweli. Kuna muda mwingine tuache mambo ya kufumba fumba macho, lazima tuache kushibana shibana. Unajua zile lazima tuongee ukweli. Dogo sasa hivi ndiyo yuko bora na yuko juu. Na ndo dogo sasa hivi tunamtegemea upeleke mziki wa Bongo Flava upeleke duniani. Na ndo Harmonize peke yake. Sawa. Kwa hiyo mimi kuwa na rais Harmonize Chitoholi, Ruangwa, wapi wapi, huo ni mwendelezo tu.
Newala.
Yaani hata akiwa naye wapi, mimi kwangu mimi ni mwendelezo tu. Sawa. Mimi respect ndo mpa Harmonize ni kwenda kupiga show Ulaya. Hapo tu ndo anavyoniacha mioyo. Hapo ndo anavyonikoshaga mimi. Huko nyumbani kashamaliza. Sawa bwana. Hata kama sio na rais, wewe umeona juzi kama Fiesta mtu huyu mmoja tu. Bala lake zito.
Pale Nangwanda.
Bala lake zito. Sasa yuko nyumbani? Sio kweli. Na umeona kitu kilichofanyika pale. Yaani kila mmoja anaona kwa macho. Sawa. Serikali yote iko pale hoje. Wanamwangalia kijana. Sio show za mtaani zile.
Wanamuita Nembo, tunamleta Nembo.
Unaona sasa? Kuna jina wamempa jina lingine Nembo. Sio Tembo, Nembo ya mziki wa Bongo Flava, Harmonize. Yuko sahihi.
Nani alikuwa anamtaja yule? Na yule anamuita nani yule? Mwenyekiti nini yule?
Nadhani ni kiongozi fulani hivi alisema kwamba tembo alitoka sijui wapi akaenda kuishi Chitoholi.
Akaenda kuishi Chitoholi. Mwisho wa siku kavamia jiji. Mwisho wa siku tuko Ikulu. Mwisho wa siku tuko na mama. Haina mbambamba hiyo. Wajitahidi waimbe mziki mzuri. Sio kwamba wasanii hamna, hapana. Wasanii wapo. Wajitahidi waimbe nyimbo mzuri, wajitahidi wa balance nyimbo zao kwenye maandishi yao, wajitahidi lifestyle yao, wajitahidi kuishi maisha ambaye hata kama mwanasiasa au mbunge akikuona anashawishika na wewe kwenda kupiga show nyumbani kwake, sebuleni, sio show uwanjani, sebuleni kwake. Umesoma sijui? Sasa kama kina Harmonize, sawa bana. Unafikiri Harmonize leo yuko na mama? Eh? Eti unaweza kuniambia kutakuwa na concert gani au kutakuwa na sherehe gani ya kisiasa kama ya rais fulani au kama kipati fulani hivi Harmonize asiwepo? Lazima awepo.
Kwa hiyo kwenye party zote za mheshimiwa ni lazima
Iwe Ikulu, iwe wapi, iwe wapi, iwe wapi, lazima awepo. Hiyo haina mbambamba na hiyo ina ubishi. Anayetaka aje na fact.
Konde Boy anakubalika sana na mheshimiwa rais.
Kuanzia hayati Pombe John Magufuli, Mungu amlaze mahali pema peponi, mpaka mama mzaa chema anamkubali.
Anamwambia mama shikamoo, mama shikamoo.
Mama anakwambia marahaba mwanangu, marahaba mwanangu. Na mama unakumbuka mara mwisho alikwambiaje? Tembo ana kifua kizuri, au sio bana? Anampenda kijana wake, anamburudisha, au sio bana? Anamfanya, yani unajua ukishakuwa na mama kama vile karibu yani, si ndio bana? Hata kisaikolojia yani akili yako inakaa sawa. Sawa, kwa sababu unaishi maisha mtaani, alafu kuna muda mwingine unakaa kwenye siasa. Unakaa na wabunge, mawaziri, marais, mabodyguard wa mama, unabadilishana mawazo, hapa nifanye nini. Unajua kuna vitu fulani Harmonize anatoka navyo huyu. Sio kwamba mnamuona anaruka ruka tu, a.
Wewe ngoja kwanza, kuna vitu vingine na gain pale.
Wala akishamaliza shughuli kuna muda wa kukaa kupiga story. Au sio bana? Anakutana na viongozi tofauti. Mdogo wetu, hapa unafeli. Mdogo wetu, hapa unafaulu. Sawa bana? Wewe bodyguard wa rais anakuambia mdogo wangu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Wewe unaleta masiala nini? Ni kitu kikubwa kwangu mimi na oya, unajua Harmonize ni lulu ambaye tumeletewa na Allah. Aupeleke mziki mbele. Allah ndo ametuletea Harmonize. Allah.
Ala mwenyewe.
Yaani Mungu. Kila kitu baba Mungu. Waache waongeongee tarabu tarabu zao. Nimeona juzi pale sijui nisamee, sijui nisamee, Bugu nisamee. Tumemsamee na Harmonize sijui. Yaani mambo yao yaendi bila Harmonize. Kwa nini? Who is Harmonize? Fanyeni mambo yenu. Mwenye soma sijui. Nyinyi mna kishow chenu, pigeni show chenu kimpango. Mbona Harmonize kuna mashow yake hawataji?
Wakati Harmonize anaimba ngoma ya Attitude, niliona mheshimiwa rais anatabasamu kweli kweli pale. Ao lile, si unajua lile.
Sasa si nimekwambia kipenzi cha siasa. Kwa nini rais asicheze asiongee? Rais anacheza anafurahia. Au sio bana? Hebu angalia nyimbo ya mwisho ya Kwangwaru yule. Au sio bana, ambaye ameigeuza akaimba mambo ya siasa. Magufuli unamnyanyua kwenye kiti anavurugwa, na huyu mtoto kana, unajua zile, yani mpaka raha yani. Umesoma sijui. Leo tuko na mama mzee Chema, au sio bana? Mpaka burudani, mpaka raha. Ndio maana Harmonize mnamuona kama yule analinga, sio analinga, kwani asivimbe? Wewe uko na madam president, kwani usivimbe? Yaani mimi niko karibu na rais, kwa nini usivimbe? Wewe una akili nini wewe? Sasa mimi nikavimbia wapi? Nikifa mimi nitavimba. Nitavimba hapa hapa. Niko na madam rais, yaani nitavimba mwanzo mwisho. Hata ingekuwa PTV ndio leo unakuwa mwandishi wa serikali wa madam unakuwaje? Si lazima uvimbe. Wewe vipi bana? Kwa hiyo Harmonize wamuache avimbe, wamuache afanye maisha yake. Sawa bana.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo.